Mwenyekiti wetu bado wa motomoto amechaguliwa juzi na hiki ni kikao chake cha kwanza cha serikali. Kwa hiyo nilitaka nimtambulishe kwenu Bwana Michael Masanja maarufu Smart, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, aweze kutoa salamu. Karibu sana mwenyekiti.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti wa kikao, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Michael Lushinge Masanja Smart, ndo mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na uzima, na sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kikao hiki cha bodi ya barabara. Lakini ndugu mwenyekiti wa kikao, mkuu wetu wa mkoa, napenda nikushukuru sana kwa kunialika kuja kuhudhuria kikao hiki muhimu cha bodi ya barabara. Ndugu mwenyekiti, natambua hiki ndo kikao changu cha kwanza kualikwa cha serikali baada ya wanachama wa CCM mkoa wa Mwanza kuniamini na kunichagua kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Ndugu mwenyekiti, natambua kikao hiki ni muhimu, kinajadili mambo ya barabara zetu ambazo zipo kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Tunampongeza sana na tunashukuru sana, na inaendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu. Namshukuru sana, kikibidi tumpigie makofi. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba niwapongeze wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza kwa jinsi wanavyoendelea kuusemea mkoa wetu wa Mwanza kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge muendelee kuusemea mkoa wetu jinsi mnavyoendelea. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba pia niwapongeze TARURA na niwaombe, kuwa na bajeti ni kitu kingine, lakini usimamizi nacho ni kitu kingine. Niwaombe sasa muendelee kusimamia vizuri barabara zetu ili zijengwe kwa ubora na thamani ambayo iliyokusudiwa. Ndugu zangu, TARURA, TANROADS na TARURA, panapokuwa na fidia mlipe kwa wakati ili kuondoa minong'ono na migongano kwa wananchi, kwani tunatambua 2025 tuna kazi kubwa sana kwa ajili ya rais wetu, nyie wote mnatambua. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana mheshimiwa kwa nafasi hii, mwenyekiti wa kikao, asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tunakuahidi ushirikiano mkubwa kati ya ofisi yangu ya mkuu wa mkoa na viongozi wa wilaya wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi katika halmashauri zetu. Wote kwa pamoja tunawaahidi tutafanya kazi kubwa ya ushirikiano ya kuhakikisha tunatekeleza ilani ya uchaguzi vizuri. Lakini la pili, sisi serikali tuko tayari, Chama cha Mapinduzi, pale mtakapokuwa mmejipanga katika ngazi zozote zile kukagua miradi ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sisi hatuna kikwazo na tuko tayari kutoa ushirikiano. Na Mheshimiwa Rais, utakapoletewa ratiba na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, Basi tufanye maandalizi na kujua miradi hiyo ili Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya mkoa waweze kukagua miradi hiyo. Hivyo hivyo katika wilaya, kamati za siasa katika wilaya zikague miradi hivyo. Hivyo hivyo diwani naye anafanya kazi, kamati ya siasa katika kata ikague miradi hiyo. Kwa maana hiyo, wote tukiwa na uelewa pamoja juu ya mafanikio tuliyoyapata na changamoto, basi kwa pamoja tunao uwezo wa kuzitatua changamoto, lakini tuko tayari pale ambapo kutakuwa na changamoto, muonyeshe kwamba kuna changamoto ili tuweze kuzirekebisha. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba naungana tena na wenzangu kutakia kila laheri katika nafasi yako hii uliyoipata ya uwenyekiti wa mkoa. Na wewe umeonyesha kwamba mwanafunzi anayetoka darasa la 7 anaenda kidato cha kwanza na anayetoka kidato cha 4 anaenda kidato cha 5. Lakini ukienda Sengerema, barabara ya Sengerema Nyahunge imepata mkandarasi zaidi ya bilioni 70 na mkandarasi anatakiwa kuwa site. Lakini nilishaongea na waziri wa ujenzi kwamba kama mkandarasi alitakiwa awepo mwezi wa 8, baadaye akaongeza awepo mwezi wa 10, na mpaka sasa naongea ni mwezi wa 12 hayupo site na hafanyi lolote. Huyu hatufai, anatakiwa aondoshwe mapema kabla hajaanza, tupate mkandarasi ambaye tutaenda naye kwa kasi. Mwenyekiti wa CCM amesema mwakani na mwaka kesho tuna jambo letu, huyu atatukwamisha kwenye jambo letu. Kwa hiyo mimi naamini TANROADS mko hapa, mpokee ushauri huo. Mimi niliongea naye kwa mazungumzo, lakini uweke kwenye rekodi, na mimi ni washawishi na watu wa Sengerema nitawashangaa kama mtamng'ang'ania huyo mkandarasi. Alafu nikija huko mseme huyu amekuwa shida, naambia niliwaambia. Kwa hiyo huyu atoke, hatufai. Lakini tunazo taarifa zake, hata Mbeya hajaanza mradi, nako hivyo hivyo anapiga danadana.
Hii barabara yetu ya Sengerema Nyehunge ya lami, mkandarasi tuliweka sahihi kwa mbwembwe, haukuwepo, alikuwepo mkuu wa mkoa aliyekuwa amekutangulia na naibu waziri alikuwepo pale, ngoma nikaita majoka nini, kila kitu, tukamsifia Mheshimiwa Rais. Toka mwezi wa 4 tukaambiwa mkandarasi ataanza kazi mwezi wa 9. Nilichokiona mpaka sasa hivi, na leo asubuhi nimeenda kwenye ofisi yake, kuna greda mbovu wotaboza ya tani 10 na tipa moja vimepaki pale na ubao upo, mkandarasi Mturuki amelala nayo. Sasa leo tupate majibu kabla hatujaanza kupiga mwano mkubwa, na nitapiga mwano kweli, kwa sababu nisipopiga mwano pacha wangu hayumo humu ndani, ambaye ni mbunge wa Buchosa. Leo angekuwepo hapa, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo haya tunataka maelezo ya kina. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amemaliza mikutano na wananchi kule, wapishe. Watu wamekubali kupisha, wako waliopisha kwa hiari na wanaosubiri malipo, lakini barabara iko ingekuwa leo imeshaanza kutengenezwa, hatujaona chochote kinachoendelea. Nafikiri labda wewe taarifa unazo